Yes, mambo vipi? Karibu tena, hii ni RodLine na leo nimekuletea website ya kuuza movies kama unavyoweza kuiona inaitwa filam.online. Link yake ipo kwenye description ambayo iko design hii. Sasa the way inafanya kazi ni kwamba mtu anakuja anachagua movie, anacheki trailer, analipia, then anapata. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza website kama hii, lakini hii website pia mimi naiuza kwa sababu nimeitengeneza ya, lakini ninauza. Kwa hiyo kama kuna mtu ataipenda basi we can speak and naweza nikakuachia. Mfano ukija hapa ya let's say kwa mfano tuje kwenye homepage, nimekuja tuseme hapa kwenye hizi movies, tuseme hii Kingdom. Kuja hapa kwenye Kingdom nikaona hii movie na play hapa, kama ni series naweka episode 1 hapa. Mfano mtu akija akaklik hapa,
Fighting Kingdom, Baba Fighting Kingdom, Kingdom Fighter. Ilikuwa inaanza, kuna watumwa ambao walikuwa wanasafirishwa kupelekwa sehemu fulani.
yes, huku kuna trailer hapa inakuwa ina play na mtu akiipenda ananunua kwa 2000 hapa. Bonyeza download now. Lakini watumiaji wengi najua ni watu watakuwa ni kwenye simu. Kwa nimeifanya ionekane vizuri zaidi kwenye simu kwa sababu najua Tanzania wengi wanatumia simu. Kwa kwenye simu inakuwa inaonekana hivi. Mtu akija hapa anaona hapa 2000, anaona maelezo ya movie kwamba hii ilikuwa ni inahusiana na nini, inaelezea nini. Then baada ya hapo anabonyeza download. Kwa hiyo iko vizuri kwenye simu lakini pia kwenye laptop. Mtu akibonyeza download hapa, umeona? Akibonyeza download inafungua, inamletea sehemu ya kudownload, ataona option inamwambia download hii movie. Atabonyeza hapa download hii movie, itamleta hii option ya mwisho ambayo hapa atajaza taarifa zake. Kwa mfano mimi nikijaza taarifa zangu naweka na majina yangu, namba ya simu na email. Unaona? Nikishaweka hivi nikaona hapa ni shilingi 2000. Nikibonyeza bonyeza kulipia inaniletea mfumo wa malipo. Kwa hiyo nikupa hii website nakupa tena na mfumo wa malipo ukiwa tayari upo. Na mfumo wa malipo ni wa automatic na unalipa kwa M-Pesa, Tigopesa, Airtel Money na Halopesa, the way unavyoweza kuona hapo. So kwa mfano nikiweka namba yangu ya simu nikibonyeza pay now, itaanza kuzunguka, lakini ikianza kuzunguka hapo italeta kwamba hii ni M-Pesa. Na huku kwenye simu yangu nitapokea notification ya kulipia kama unavyoweza kuona hapa. Kwa hiyo ninaweza nikabonyeza moja kuthibitisha, nikithibitisha nalipia 2000. Lakini sasa kwa mfano hapo nimetumia M-Pesa. Ikitokea sasa tuseme hapa kwenye mfumo wa malipo, tuseme anayelipia anatumia labda Halopesa. Tuseme Halopesa, labda Halopesa. Okay, ngoja tuweke Halopesa. Ona 621, okay. Tuseme haya, mfano anayelipa analipia kwa Halopesa. Kiweka namba yake ya Halopesa hapa ambayo pia let me copy this na copy, labda mimi nakuja kulipa hapa, nakuja naweka Halopesa badala ya M-Pesa, weke Halopesa. Nikibonyeza pay now itajua kwamba hii ni Halopesa, kwa hiyo italeta option ya mtu kulipa kwa Halopesa. Umeona? Yep. Mtandao, okay. Yeah. Mtandao unasumbua kidogo, lakini inafanya kazi in that way. Okay. So akichagua namba ya simu, akiweka namba ya simu atapata hiyo pop up, atalipia. Akishalipia, akishamaliza akibonyeza bonyeza hapo ku download, akilipa tu anapokea hizo movie zake. Maana movie zake zitaonekana hapa ambazo amelipia. Mfano tukiangalia hii ni sehemu ya kwanza hadi ya 8, ataona hizo sehemu ya kwanza hadi ya 8, atazi download. Umeona? Atazi download. Na akisha download basi anaendelea kuwatch. Kwa hiyo kuna hizi genres tofauti tofauti, kuna action, kuna Korean, kwa hiyo unaweka movies the way you want. Mfano mtu akija akabonyeza labda hii hapa Who Are You ambayo ni series kuanzia 1 hadi 56, akabonyeza hapa italeta pia trailer. Unaona trailer hii hapa episode 1, ile trailer yake inakuwa ni hapa.
Anapokuja mtu wa vita kuleta taarifa, siku zote ni taarifa ambazo sio nzuri. Za usiniulize umejuaje.
Yeah, sasa mtu anaweza ka-expand pia kuangalia vizuri. Umeona, anaweza ka-expand kuangalia vizuri hapa.
Sasa walitoka kwa pamoja.
Yeah. Kwa hizi features zote zinakuwa kwenye hii website.
Umeona mambo
Umeona, zinakuwa kwenye hii website. Kuna labda hii Red Swan, labda mtu ameipenda, akiklik tu itamletea tena option zile zile. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akachagua, akacheki movie anayoipenda, akaidownload. Kwa mfano hata hii hapa Red Swan, umeona?
ya kutoka ndani ya Korea alikuwa ameleta jambo lake makao makuu.
Yes, umeona. Kwa hiyo pia ukipata hii website na mfumo wa malipo pia utaupata. Kwa hiyo utapata website ambayo ipo complete. Na hii website tumehost kwa kutumia RodLine Host, kwa hiyo hosting pia ni ya kwetu, kwa hiyo Hatutegemei upate changamoto yoyote. Na package ambayo tumeitumia kwenye hosting ni ya enterprise plan ambayo ni ya mwaka mzima, inakuwa na unlimited storage, lakini pia unlimited database, unlimited website pamoja na unlimited bandwidth. Kwa hiyo website yako itakuwa iko speed na inaweza ika stream kama unavyoona hapa inavyo stream. Kwa kama utahitaji hii website, please check WhatsApp, naweza nikakupa hii, ukachukua hii hapa, then tukatengeneza nyingine labda huko, kwa sababu hii nimeitengeneza mahususi kwa ajili ya kuwaonyesha, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiniuliza RodLine, is it possible kutengeneza website ya kuuza movie ambayo iko automatic? Sasa hii ndiyo automatic. So what are you waiting for? Kama utahitaji pia kujifunza jinsi ya kutengeneza website ya design hii, tembelea RodLine Academy. Umeona RodLine Academy hapa, ambayo tunatoa kozi za kufundisha jinsi ya kutengeneza website. Okay? So unaweza ukaja hapa utakuta kozi zetu jinsi ya kutengeneza website, then baada ya hapo utaweza kutengeneza website ya design hii. Umeona ya hii ndio RodLine Academy na kozi zetu zipo hapa. So friends, thank you for watching. Hizi website zote naziweka kwenye link. Please, kama utakuwa na swali, changamoto, let me know. Zetu hizi hapa na website ya web development hii hapa, nadhani nitaipini kwenye comment. Unaweza ukaja ukalipia shilingi 49,000 tu, then ukaenjoy mwanzo mwisho. Thank you for watching. Let's meet into another video.